Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Bana, karibu na asante wakati mwingine tena tukiweza kukutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote ya kimichezo ambayo yana trendi ndani na nje ya Tanzania, katika soka la Bongo na nje ya soka la Bongo. Basi taarifa zote pa kuweza kuzipata muhimu kemkem ni hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Wakati mwingine mzuri ambao nakwenda kujuza kile ambacho kinachoweza kutokea. Mabibi na mabwana, jambo muhimu kabisa la kufanya kabla tujaendelea na taarifa hii ni kuweza kubonyeza neno jekundu lilioko hapo chini lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ukiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivi leo ili kuendelea kuweza kupata taarifa zetu. Bana, pia maoni yako ni sehemu muhimu kabisa kwenye upande wa comment, ukiweza kuniachia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, unafahamu ya kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara inakwenda kumalizika katika michezo yote ile imeweza kumalizika. Sasa hivi tunamalizia kombe la shirikisho. Hapa nazungumzia CRDB Federation Cup, ambapo nashuhudia fainali hiyo ikienda kupigwa pale New Amani Zanzibar. Pale nazungumzia katika uwanja wa Amani Zanzibar kule, ambapo utakwenda kushuhudia rekodi pia na ubabe ukiendelea. Je, Azam FC ataendeleza ubabe wake wa kumchapa kwenye msimu huu Yanga baada ya kumfunga mechi moja na Yanga kushinda mechi moja katika ligi kuu ya soka Tanzania bara? Nani ataondoka kinara wa kumfunga mwenzie mechi mbili kwenye msimu mmoja? Tusubiri kuweza kuona hilo litakapoenda kujiri. Lakini taarifa za usajili zinaendelea sasa hivi, ambapo umeshuhudia sintofahamu nyingi zikitokea, watu wakijiuliza huyu anakwenda wapi na huyu anakwenda wapi. Basi bila shaka mambo yanajizidi kuweza kusogea. Lakini kuna taarifa ambayo kabla tujaenda kwenye taarifa kuu, ni taarifa ambayo inahusiana na beki wa kati wa klabu ya Young African Bakari Nondo Mwamnyeto ana uwezekano mkubwa wa kujiunga na miamba ya Msimbazi. Hapa nazungumzia Simba baada ya kumaliza kandarasi yake mwisho wa msimu huu na klabu ya Young African. Nafahamu kuwa Yanga wamempa ofa ya kawaida ili kusaini kandarasi mpya ili Simba ila Simba wana ofa nono kwa ajili ya Nondo, huku mpaka sasa uwezekano mkubwa wa kusaini katika klabu ya Simba upo. Sasa kwa upande wa mashabiki wenyewe wana maoni gani juu ya Mwamnyeto? Tukiweza kupitia kwa uchache, wanasema kwamba Simba wakimchukua Mwamnyeto watakuwa wametukosea sana. Mwamnyeto tofauti yake na Kennedy ni rangi tu, huyo anaitwa Uzi Harfan. Francis Nkuna anasema kama basi kama vipi tubadilishane na Chimalon hapo tuende sawa. Benson Thomas anasema kwamba Simba watakuwa hawana akili nzuri. Sasa Mwamnyeto na Kennedy wanatofautiana nini? Tunakataa garasha wakatafuta garasha zile zile. Levocatus Adrian anasema kama kuna uwezekano tuongezee na hela kidogo, ase huyu anatuchoma kila siku. Kwa hiyo pengine kuna mashabiki baadhi ambao wanahitaji kutokumuona Mwamnyeto akielekea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa ya kuhusiana na Chama, unafahamu kila msimu Clatous Chama ni mchezaji anayesajiliwa na Yanga, lakini daima anacheza katika klabu ya Simba. Huu ni msemo maarufu kila linapokaribia dirisha la usajili, na wakati huu msimu ukikaribia kumalizika, tayari uvumi kwamba nyota huyo wa Zambia huenda akajiunga na timu ya wananchi umeanza upya. Ipo hivi, Yanga inatajwa kuweza kuinda saini ya kiungo huyo mshambuliaji ambaye ndani ya Simba kwenye misimu mitatu aliyocheza amefunga mabao takriban 29 Mkataba wake umeripotiwa kumalizika mwisho wa msimu huu, na wadau wanasema kama uvumi wa kwenda Yanga utatimia, mara hii ataingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza, lakini akienda kweli atakutana na viungo wa aina yake ambao pia wanafanya vizuri kikosini msimu huu. Mabingwa hao ambao ni Young African wana Stephane Aziz Ki ambaye msimu miwili aliocheza Yanga tayari ameshapachika zaidi ya mabao takriban 20, na hapa nazungumzia takriban zaidi ya 30 kwa sasa, kwa sababu msimu wa kwanza alikuwa na magoli 10 na mpaka sasa amefunga mabao takriban 21. Kwa hiyo unaweza kuzungumzia ni takriban mabao 31, na kuna Pacome Zouzoua ambaye amefunga mabao 7 hadi msimu unamalizika kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata. Wakizungumza kwa nyakati tofauti walisema Chama ni mchezaji ambaye hakuna kocha anayeweza kumkataa kwenye kikosi chake, lakini kwa Yanga ilivyo ana nafasi ya kuingia moja kwa moja kikosini, japo pia atakuwa na kazi kubwa ya kufanya ili awe kuna ubora wa kuendana na waliopo. Unazungumzia kocha wa Dodoma Jiji Francis Baraza alisema Chama ni mchezaji bora, hakuna klabu ambayo itakataa kuwa naye. Kama Yanga wanafanya makubaliano ya kumnasa, naamini nimeona kitu kutoka kwake na wao wanafahamu ni namna gani watamtumia. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi na msaidizi wake watakuwa na shughuli pevu katika upangaji wa kikosi kutokana na timu hiyo kujaza viungo wengi wenye uwezo mkubwa. Alisema Chama hawezi kukosa nafasi ya kucheza kwa sababu anaielewa mifumo yote na ni mzoefu, hivyo kocha akiamua kutumia 442, 433, 5, 352 ni mzoefu, anajua kipindi gani awe ndani na muda na hivyo ataisaidia Yanga. Chama hata uwe na Max Nzengeli, Aziz Ki, Pacome bado akiwa na yeye pia anaweza kumtumia kulingana na mfumo unaotaka kutumia viungo watano, watatu, wanne, nafasi yake ndani ya kikosi cha Yanga ipo, alisema kocha Baraza. Star wa zamani wa Yanga Abedi Mziba almaarufu Tekelo alisema kwamba endapo Chama akijiunga na Yanga nje ya ukubwa wa jina lake atatakiwa kufanya kazi ya ziada ili kuandika rekodi mpya hapa nchini. Alikiri ni mchezaji mzuri na atabaki kuwa Chama, lakini anapohama nje ya jina lake Yanga watataka kuona mchango wake kama aliokuwa nao Simba. Kikosi kilichopo hivi sasa, kila mchezaji anaonyesha thamani ya nafasi yake anayocheza, ingawa kama atajiunga nayo kuna chachu itaongezeka kwa wachezaji. Kila mchezaji ana kipaji chake. Mimi zamani nilikuwa fundi sana wa kupiga mipira ya vichwa. Chama naye ana vitu vyake, ila anasisitiza lazima atafanya kazi ya ziada. Sisi mashabiki wa Yanga, kama kweli ataachwa Simba, tunamkaribisha Jangwani. Ikumbuke mara kadhaa Chama alishatajwa na kutakiwa na Yanga. Rais wa klabu hiyo Engineer Hersi aliwahi kukaririwa akisema kiungo huyo ni mchezaji mzuri na hakuna timu inayoweza kumkataa kama ikipatikana nafasi ya kumsajili. Pia kocha wa Yanga Miguel Gamondi alikiri kuwa yeye ni muumini wa kutumia viungo wengi kwenye kikosi kwa sababu anapenda timu icheze kwa kutengeneza nafasi kuanzia nyuma hadi inapata matokeo chanya. Kwa hiyo unaweza ukaiona nafasi ya Clatous Chama kwa jinsi ambavyo nimeweza kukuletea uchambuzi wa baadhi ya watu ambao wanataka Chama aweze kutoka katika kikosi cha klabu ya Young African. Je, wewe unaona nafasi ya Chama katika kikosi cha Yanga? Ataweza kufanya makubwa? Ataweza kupata nafasi ya kucheza endapo Yanga wakikamilisha dili lake la kumsajili ambalo kwa sasa Simba wanaonesha kwamba hawamuhitaji mchezaji huyo? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe umekionaje jambo la Clatous Chama kwenda katika kikosi cha klabu ya Young African?